Hey guys, welcome to another episode of It's a Wrap. As you can see here, we have goodies from our donators. Thank you, Mr. Kibet and Mr. Eddie. And unaniangalia aje?
Guys,
And what?
Yeah?
And what?
Yeah, you can also donate to us. If you want to donate on our podcast, you can check our email down below. Text us there. Then we can have a conversation on how you can be able to fund the money to us.
We'll give you the details.
So it's Lamek here leo.
Or partner with us.
Mm-hmm. Leo si mad scientist.
I'm Aaron,
No, it's
I'm Wanja.
Eddie Metrium as always.
or you can call him Eddie the Mad Scientist.
Mm-hmm. Atedi the bad scientist.
The Mad Scientist.
Leo Eddie, mbona utumii mad scientist?
Because of the hair.
Ni yeah?
Because of the hair.
The hair.
Nah, because you have theories that are not of this world.
Of course.
Dexter's Laboratory.
Dexter's, oh yeah. Dexter, yeah.
Yeah.
Ama Mega XLR.
Coop.
Leo tuko hapa tunataka kuongea sibling rivalry.
I remember Coop.
Mm? Wasaperi wanasemanga aje? Sibling rivalry.
Like
Rivalry.
Hiyo nini lazima kila mtu aseme.
Na
Rivals.
Wakamba ni sibling lover.
Ajua kwa kama hakunanga R, kila kitu ni L.
LL.
So ni sibling rivalry.
Na lion wanaitanga aje?
Rivalry.
Lion.
Nini hiyo?
Lion. Lion.
Ah, sasa unaona hiyo haina R.
Haina.
Kwani wewe ni slow man.
Huyu jamaa angekuwa brother yangu ningekuwa nampiga piga. Hata nikiwa second born angekuwa anaona shida. Sasa kuna kwa na hii stuff yenye uko na kwa familia uko na bro mkubwa. Kwanza hii stuff huanza na kama wewe ni first born. Unakaa hivi chini unaambiwa brother yako mdogo. Na wewe ulikuwa na mpango za kwenda wapi?
Karibia mic.
Ulikuwa na mpango za kwenda kwa hii kitu tunaitanga aje? Unadai kwenda kwa shughuli zako na mabisti, lakini madhi hiyo siku amesema anaenda job hivi kiasi, wewe angalia brother yako mdogo. Na brother yako anafanya kila kitu ndogo ya kuku irritate tu, ya kuirritate tu.
Kukuudhi.
Na ukijaribu kutoka hivi nje anapigia masa atamwambia. Hapo hiyo inakuwa ni virugu mbaya. Nyinyi mjapata situation kama hiyo.
Nyinyi mlikuwa na simu mkiwa watoto?
Simu.
Ati anapigia masa.
Si simu ilikuwa kwa nyumba ile landline.
Nilikuwa na simu.
Kwani
Landline ile unapiga ile kwa nyumba, kwani hiyo nini? Hizo zilikuwa most of the time huko ma 2000s.
sisi labda uhakishe. Si labda uhakishe tu smoke signal mzazi aone akiwa mahali yako. Sisi
Ama ile umekaa hivi chini, bro wako mdogo amekuja, wewe umetulia tu, amekuja akakupiga ngoto akatoroka kwa madhi. So unajua ukimfuata huko hawezi enda kumpiga juu madhi yako hapo. Mbona unapigana na watoto wadogo? Wachana na watoto wadogo, wewe enda tu usome huko hivyo, kazi yako ni kusumbuana na watoto wadogo, kuchapa watoto wadogo. Wewe hadi hujai kuwa na nini?
No, not really, but yenye nilisikia ni ati unaambiwa, for example, unataka kuishi sijui kutembea, ati unaenda wapi leo? Ati anakwenda sijui kutembea tao.
Mambo na bro yako.
Unaambiwa enda na bro yako mdogo ama
Manze unataka kwenda form zako, unaambiwa ati ubebe brother yako.
Na unabeba brother yako kwa mabeshte wako. Zile stories zote umeambia mabeshte zako za uongo. Brother yako anasema ukweli, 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 ukweli. Ni kama sisi tulikuwa kwa school bus tunarudi home. Tuko na boy fulani hapa alikuwa anaitwa Nico. So tuko class 8 sasa. So tumekaa kaa hivi kwa basi tunaenda. Tukaanza kuongea history ya vijana kutai, sijui nini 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 nini.
Yeah. Yeah.
So unajua ilipata sasa sote hapo nyuma tushatai. Tuko class 8. Sasa Nico udanganya.
Amekuona.
Ashatai. Hiyo ndio tukasema, Nico wewe unakuanga tu na stories mingi tu za uongo uongo. Wacha leo tujaribu brother yako. Tukaenda tukauliza brother yake. Koge. Nico anakuanga ametai. Koge akasema hapana, aliambiwa tatairi akishamaliza KCSE.
Woi!
Basi ilikuwa tena unajua shule ilikuwa mix hadi madem, sasa madem alikuwa anakaa mbele. Watu madem anageuza hivi kichwa. Niko hajatai, niko hajatai, niko hajatai.
Eh.
Wasema nini? Niko akatoka kwa kiti yake. Unajua alikuwa anakaa backbench hapo kwa basi hapo nyuma.
Hata kupigana.
Akatoka akakujia brother yake Goge, akapiga Goge mangumi mangumi. Goge akaanza kulia anapigia sasa huyo conductor wa basi yetu sasa kuja msaidie.
Mamake. Oh.
Hata kuja unitoe hapa. Niko ananiwa. Niko ananiwa juu nimesema hajatairi hajakatwa. Sasa unajua kama make it worse na hadi dereva akasikia. Huyu jamaa kumbe akwangi amefanywa hivyo akiendesha.
Nikishuka sasa ndio nasikia ati Ben anauliza, huko nyuma nani alikuwa anapigana?
Ah.
Ah, nilikuwa na Goge ndo alikuwa pia brother yake juu ya mambo ya kukatwa, alafu desade basi unajua steering ni kubwa. Anaendesha hivi. Ah, kumbe nilikuwa hajakwanga hajafanywa hiyo kitu. Unajua tena ni mnono. Kumbe niko kwani kwangi amekatwa hiyo kitu. Piga hiyo break. Shuka shuka nikaenda. Lakini kitu na mademu inakuaga aje?
Ah.
Okay, sisi kitu ilikuwa ina happen kwetu, sisi tuko masisters wawili na bro mmoja. Alafu kila time we used to, like, tulikuwa na hao mabeshte wengi wetu wengine wenye walikuwa wanaendanga, tulikuwa tunaendanga kwao na pia walikuwa madem. But sasa sisi hatungeenda solo. Kila time bebeni brother yenu, bebeni brother. Na sisi tunaenda girls night kila time, kila
Na brother yetu sasa anakuja hapa hivyo. Na labda kwa makamasi kwa kona.
Hata si hivyo. Kuna time fulani ashaikuja akatupata, sijui I think tulikuwa na pombe ilikuwa inanuka kwa room. Sasa mimi na huyo dem mwingine mkubwa.
Bai mko miaka ngapi? Mko high school?
Ah, hiyo time tulikuwa high school. He, brother yangu, naona mnakunywa pombe, nimesikia harufu ya pombe hapo.
Alikuwa anajua jini pombe inanukanga hivyo. Alikuwa anajua hiyo
Mimi sikuwa najua
Asi
jini ni
alikuwa
anaweza kwa sherehe anaona wazai wanakuja na anaambiwa hii si ya watu wakubwa.
Bro yake ni mdogo.
Zii.
Bro yake ni mdogo sana.
Na yeye alijua aje pombe?
Sasa ndio nauliza.
Sasa pia mimi sijui. But alikuja like nitawasema, nikasema, sisi hata hatukuwa tunakunywa pombe, sisi hata hatujui harufu ya pombe. Tukatoka hiyo story like kabisa kabisa, but
Hakuwasema. Ai, hii ingekuwa mimi ningewasema, ningewatumia vibaya sana.
I doubt.
Mnunulie peremende nini?
Yaani huyu jamaa, kwani huyu jamaa ni Mluya? Peremende ni nini?
Mnipikie. Si ni mtoto? Si mimi ni mtoto sasa, sinaongea kama mtoto, mimi ni last born wao.
Watoto wanasemanga switi. Peremende ni nini?
Kwanza tungetoka hapo. Sasa mimi ni mtoto niko na akili. Tukitoka hapo kwanza tunapitia super mnunulie yogurt, ice cream kama mwezi mama.
Ah, hiyo time brother yangu alikuwa ananiogopa. Hangesema anything.
Oh. Na mbona alikuwa anakuogopa? Wewe ni kama ulikuwa unamshikisha mahindi.
Hapana.
Ulikuwa unashikanisha bro yako mahedi?
Zizi, venye tu sipendangi nonsense, you know.
Wewe Aaron hujai kwa sababu hivi na huyu bro wako tunaona mtaa.
Bro yangu, mi issue yenye nilikuwa nayo nikiwa mdogo ilikuwa bro yangu alikuwa na ufala, alikuwa ananiita ile yenye aniambii kitu, ananiita tu Aaron, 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 ananiita tu kila saa na hakuna kitu ananiambia, hataki kuniambia kitu yoyote. Sasa mimi nimenyamaza, nalazimishwa na mamangu niitike. Ati wewe si unasikia mtoto anakuita, si uitike. Na hakuna kitu ananiambia.
Usipo utachapwa.
Na ananiita aniambii kitu. Ati Aaron, ananiita tu, akirudia tu. Crazy.
Na saizi anaendesha katoika. Ama umeleta niko na mwingine hapo hivyo.
Sa ama
Siku ingine niko zile za sizi yangu. Analeta bishi yake. Sio unajua bishi yake alikuwa ni wadosi. Anataka tuhamie inaitwaje kwa apartment yao wenye wanaona. So unajua mimi mtu hii mimi sijui. Haya, so ni ile tu besi ya sizi yake kwa hapo na sizi yangu hapo. Amekaa kwa nyumba anaongea ongea story. Haya, nikapita hapo nikicheza cheza. Alafu huyo besi ya sizi yangu ananiambia, Lame, swambie mwambie kwa apartment zetu ni mzuri, mzuri, mzuri. Mimi sasa naruka ruka hapo nikisema, mama alisema hatuwezi enda kwa hiyo apartment yenu juu hakuna maji.
Ajua watoto wanakuanga unfiltered, like hawajali kitu wanasema.
Sasa unajua sasa mimi naendesha katoika, piga magoti. Mama alisema hatuwezi enda hapo juu hakuna maji, siwezi osha hii gari. Si alitoka hapo hivyo. Mablo nilipewa. Karibu ni cost friendship.
Unajua ukiwa mtoi ulikuwa kama uko na sibling mdogo, unaambiwa tu akitaka tu kitu hata kama ni yako, unaambiwa tu umpe. Ati si upe mtoto.
Wewe unasema nini? Kwanza kuna ingine ishainifanyikia na nani inaitwaje?
Keith.
Na Keith. Tumeenda tumebaiwa remote car, si ndio? Jamaa akaenda kagongesha kwa ukuta ikapasuka. Alafu sasa anajaribu kuitoa isonge nyuma isongi. Ya kona yake iendi, kachukua yangu. Akanipatia hiyo yake, sasa yangu ndio anaendesha. Nikataka kumpiga, nikaangalia wazae, nikaona watu wameniangalia. Nikasema tu ngoja ataniona. Mande nilichukua hiyo gari nilificha, hakuwahi iona tena. Hakuwahi iona. Alikuwa na demoni.
Yeah.
Na Eddie, wewe Eddie.
Eddie,
Eddie ni kama ni mtoto pekee.
Ni kama ameshtuka.
Wewe ni mtoto pekee wewe.
uko na siblings?
Kuna tuko 5.
Sasa hiyo yako sinakuwa kwa interesting sana.
Na una
Well, mi issue ilikuwa story ya food. Nilikuwa napenda mkate na obviously hakuna vile ati naweza kula mkate yote. Unacheki. So obviously kula mkate lazima ikuwe story. Unaona? But at the same time food pia ikuwa inatosha vile obviously ukiwa mtu atakula sana na favorite yako. So ikuwa inaangaliwa sana.
Lakini na sasa hiyo rivalry sasa, hiyo ni tukiwa watoi. Na sasa as grown ups.
As grown ups.
Sasa as grown ups unaona sasa ilikuwa sasa si rivalry sana. Like sasa nikiwa na sister yangu sasa mdogo. Tulikuwa na akiwa tu home au unaenda tu kumsumbua, unaenda tu kwa room yake. Unaharibu vitu hivyo, unamrushia mavitu, unamsumbua tu. Hawezi like huwezi boeka tu akiwa
Na anakaa
Okay.
Unamwacha amekaa chini.
Niko na swali, ni mbaya nikisema hii, ukiwa mtoi alafu maybe umeboeka tu hapo, unachukua lipstick za sister yako, unachora, unatumia kuchora.
kwa mira. Nilikuwa
No, si
Ah,
napenda kufanya hivyo.
kwa kioo, kwa
kwa kitabu.
Kitabu.
karatasi unachora nayo sijui nini, alafu unavaa high heels.
Sasa hiyo nikiwa mtoi sasa hiyo ilikuwa sasa kuvaa za mzazi.
So well, najua hiyo story ya toxic masculinity na wasee wana cross dress, so I'm like
See, I don't think so, 'cause pia brother yangu anafanyanga the same thing.
Mpaka saa hii venye ako mkubwa hivyo.
hiyo ni noma.
Like kitambo akiwa mdogo, like alikuwa anapendanga anachukua viatu zangu anavaavaa.
Hey.
Mi naonanga like ni normal tu,
Na nini ya madhi anacheza cheza nayo.
Should we
anavaa nguo zangu.
Si ni mtoi sasa, si ana
hapana.
Ni mtoi.
kitu nayo, si ati.
Sahi hafanyi hivyo.
Hapana huyo brother yako. Hapana huyo brother yako. Should we call him Mister?
I not really, but I mean ni curiosity tu. Like for example, mi nilikuwa napenda kubalance hizo high heels, like unasimama hivi nazo una balance na hii na hii, unacheki.
Ndio maana unapenda kuskate manze. Hizi vitu ulianza ukiwa mtoto.
Not really. Ilikuwa tu fala honestly.
Sasa mi ilikuwa kuvaa kabuti za budangu. Zile jacket zile jacket zake bigi.
Refu refu.
Zilikuwa zinanibamba sana. Unazivaa kabuti inafika huku kwa magoti.
Lo, na kofia, hizo makofia zile magodfather zile ilikuwa ni bamba.
Sa budangu hakuwa na kofia. Kofia ilikuwa expensive hizo siku.
Lol. No really, zilikuanga sasa. Sasa wacha hata hiyo sasa as una grow up sasa, story ya responsibilities kwa hao kuosha vyombo nini vitu kaa hizo.
Hiyo ilikuwa vita.
Hii.
Vita.
Kila time, kila time.
Vita. Unaambia ukiachwa home, ukiambia mdogo wako ajaribu ati umwambie afanye kazi, haizi sikia.
Ai,
Haizi sikia. Ana na
nyinyi hamkuwa na mouse girls, house helps?
Mboch.
Ah.
Anyway, that's a story for another day.
I mean mboch. Mimi sikuwa napenda mboch juu obviously ai food bana. Mboch alikuwa anakula sana.
Hey, hey, hey.
Ah, no, ni ukweli.
Hata ile yako umebakisha, unajua shule, after shule unaenda kuitafuta.
Food kibaki mboch. Ukienda hapo mboch anasema ati hajakula, si tulikula si wote, hii ni yangu.
Kwanza upate umeleta ule mluya anapenda chai na mkate na Blue Band.
Si tuliacha kukuwa na house help.
Chai mko mnaipata jioni.
Si tuliacha kukuwa na house help juu tulikuwa na house help mwingine hapo. Alikuwa anasahau kutupikia, anaenda kunini kuchat na chali yake huko kwa nini kwa plot huko. Ana anapiga hapo story tu na chali yake hapo na nyie hamjakula huko kwa nyumba.
Lakini ma house helps hutuonyesha mambo. Kuna mwingine alikuwa anatupelekaga, anatuacha akishatuwekea lunch. Hapo hivyo ashajuana hapo kando kuna apartment ingine sasa. Ashajuana na wetu huko. Anaenda huko anapigwa pigwa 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 zake. Hapo anarudi jioni kupika. Asili kaka hivi ndio sasa kaka hivi chini yako na ai nani kuna venye jo akaikai yako sawa anatapika tapika ngwari. So unajua sisi hatujui mimi na sasa kwani ako na malaria. Nilikuwa najua hii ni ball, unajua anaenda kukulwa eh.
Alikuwa ukiwa mtoto?
Asi nilikuwa class 8. Hiyo naweza jua ball.
Ulikuwa unajua mambo ya
Morning sickness.
Aya, hizo tulikuwa tunafunzwa primary.
Nilikuwa naonanga kwa nini kwa
class 8 mimi hata nilikuwa naogopa wasichana bado.
So atapika. So mtu akiwa na morning sickness mtu utapika.
Nilijua hii mwenye. Si nilikuwa najua huku anaenda kupigwa hata huyo jamaa mwenye alikuwa anaenda kumdishi. Si alikuwa ananipigia nini? Inaitwangaje? Gate kuuliza ati Angela leo yuko mbona hajakaa kwa hivyo mtaa? Namwambia mimi sijui. Saa hiyo inapata labda Angela ako na moods zake, maybe in time of the month nini akam. Ah, si wakaendelea endelea hivyo, ndio kaka hivi dakika kiasi. Masa akaona, huyu kuna venye si mzuri, akajua hii ni ball. Akamsend away. Kukakaa hivi. Huyo jamaa mwenye alikuwa anamtisha anaitwa Freddy. Ai, inasemekana ati kwa hiyo apartment alianza pia kukuwa na husika na kasichana fulani yako form 3.
Eh, makosa.
Akapatikana on the act. Vile alipatikana on the act, alijump kuta to the other cliff akatoroka hivyo.
Pido.
Ako irudi hapo. Alikuwa anakaa kwa hiyo apartment na brother yake.
Aliruka ukuta.
Akaruka ukuta akaenda hiyo side ingine juu wasee, buda huo dem alikuja na mapanga hapo na watu wengine wanataka kumchinja. Juu ni anda hivi. Sasa Freddy akaenda hivyo anatafuta na mapolisi.
What the? What the?
Sasa kukaa hivi ndio nani anaitwanga aje, naona sasa huyo dem alikuwa from there anaitwa Rose. Ndio later tuna Rose alipata mtoi, imebidi asiende shule.
Lakini watoi, unaona nini? Hiyo ni story risky sana. Siku hizi watoi wa nini wa shule wakishatoa uniform wavae home clothes, huwezi jua.
Hawezi jua.
Ah, so ukienda out na dem,
Huwezi jua, unamwambia kuoneshe ID.
Huyu alikuwa anajua si ni neighbor wao.
sini anasema unahitaji sahi ukipatana na dem,
Toa ID.
Huyo alikuwa
unamwambia akutolea ID
Au
anajua si ni
kama
nikuoneshe D.
neighbor wao. Ha? Nilikuwa nasikia Kibe ati alikuwa anasema kwa ile show ya ingine ya Mwafrika.
Hakuna, achani hiyo story, achani hiyo story.
Kibe alikuwa anasema ati kama unataka dem unaweza ngojea hao wadogo tu, unaenda tu naye pale Huduma. Akishachukua ID yake akiwa 18 hivi, ndio anamuita ingia kwa gari, ingia kwa gari. Sio ashafika ofisi.
Kibe ndo alikuwa anasema hivyo.
Ama akipewa waiting,
Kibe hako na ufala.
Ati anasema hakuna haja ya sijui older nini ladies. Unatafuta tu young, shafika hapo Huduma, anatoka na ID yake, unamwambia come come, ingia kwa gari Range Rover.
Cheki. Sasa siku baya Kibe akirun for office, Musa atakuwa anaongea aje akiingia office.
Unaingia unaenda.
na hakuna mtu sidhani anaweza chaguliwa
Matope kuliko hata Moses Kuria.
Ai, Moses Kuria jo, eh.
Kama Moses Kuria ameingizwa kwa nini kwa kiti, why not Kibe?
hapa. Kibe anakuanga very controversial,
Sasa imagine Kibe na Moses Kuria nyumba moja, sibling rivalry.
Hawa wawili hawezi kusikizana, watapigana.
hawezi sikizana.
Kuongea tu nyasi tu hapo.
Juu wote ni hard headed. Sidhani wataelewana.
Yeah, lakini Moses Kuria jo.
Mzee kaa Kibe labda anaweza elewana na nani anaitwanga aje, mtu kama Matiang'i. Matiang'i ako serious sana.
Jeff Koinange ama Jeff Koinange.
Njuka eh. Juu unajua Kibe hata mtusi, hata tusi Matiang'i ama Kindiki.
Ama Kindiki.
But
Kindiki by the way anakaa kama sanamu. Sio ile picha yake anakaa amesimama hivi.
sikubali. Wase.
Nilikuwa nafikiri, huyu jamaa kwani wamemtoa kwa coffin wakamuinua hivi. Alikuwa amesimama hivi. I was once in the army na ako na soft voice. Anyway, we respect the nini aje
Yeah. Alafu sasa
Our leaders.
our leaders
yeah, and then sa the thing is nitangaje. So sasa tumefika hiyo age ya probably wasi wanapatiwa property, land, hizo mavitu. So hiyo age sasa inakuanga a bit tricky. So ukiangalia angalia sana kuna a lot of issues na disputes, story ya shamba.
kwa familia wanauana.
Yeah, 'cause kwa hata kwa lawyer wangu ukienda hapo kesi kaa zote tu ati shamba, ati.
Land dispute.